Kumbusha Bwana leo ikiwa ni siku ya sita, tunamkumbusha Bwana juu ya jamii zetu, tumkumbushe Bwana juu ya watoto wetu, tumkumbushe Bwana juu ya waume wetu, tumkumbushe Bwana juu ya watendakazi wetu, tumkumbushe Bwana kulinda afya zao, kuzitetea katika jina la Yesu, na tuone uzima kupitia neno lake, tuone ushindi, tuone nguvu mpya, tuone utetezi, na wawe tayari kuokoka. Wale hawajaokoka, hivyo vifungo vikatike, sawa na vile Paulo na Sila waliomba. Tuombee jamii zetu kama vile Paulo na Sila waliomba. Kile Mungu alifanya, aliteremsha malaika, akateremsha tetemeko na katingishika, wafungwa wakatoka wakajikuta nje, maskari nao wakasema tufanyeje? Basi Bwana ashushe tetemeko mahali watu wetu walipo, wale hawajaokoka, tetemeko la kuwalinda, tetemeko la kuwapigania, tetemeko la kuharibu ngome zote za adui zinazowapinga kukaa mahali pasawa pa neno la Mungu. Wanatamani dunia, tunawatenganisha na dunia, tunawatenganisha na kila nguvu. Na hivi sasa kama kuna yeyote alipotea kama mwana mpotevu, tunaomba uregesho, Bwana akawarudishe kama vile mwana mpotevu alisema, nimegundua, yani baba ni baba, nimegundua baba ni baba, ninaregea. Kwa hivyo waregee kwa Baba Mungu, hata kama watakuwa wanarudi kwetu sisi kama wazazi, lakini tunaomba wakaregee kwa Mungu wetu na wakaweze kujua ya kwamba Mungu ndio rafiki yao, Mungu ndio msaada wao, Mungu ndio kimbilio, na hivyo Bwana atatawala. Siku ya leo tutasimama na neno la mwana mpotevu vile alirudi. Kwa hivyo ni kwamba yoyote yule wa kwetu ambaye ako mbali hajaokoka ama ameokoka na hajamaanisha, Bwana afanye utembezi akaingie kwa moyo wake, na utaona hiyo tetemeko na mtaona mabadiliko. Na ukiona watoto wakigeuka, ukiona wakiokoka, ukiona wakifanya mambo, utajua ya kwamba hili ni kwa sababu ya huu mpango wa maombi ndio unabadilisha mambo, ndio unabadilisha hali. Hakika ni kwamba Bwana atajidhihirisha katika ukuu, na ni kwamba katika hiyo tenzi ya 131 tukienda verse 2 inasema, kaza mwendo usishindwe. Haleluya! Kaza mwendo ndugu yangu, tukaze mwendo katika hii siku ya tano. Angaza macho umuone nani? Utaangaza macho na utamwona Yesu. Utaangaza macho ni Yesu ataonekana katika jamii, na Bwana akiwarudisha, nawe kuwa tayari kuwapokea. It is well in Jesus name.